Kuchangia katika utoaji wa huduma za usafirishaji vipepe na vifurushi hapa nchini. Lakini zaidi ya hapo, nakwenda kuchangia katika uboreshaji wa huduma zetu za sekta ya posta. Mkutano huu ni mkutano muhimu sana, na uwepo wenu hapa ni wa muhimu kwa sababu utaleta matokeo chanya ambayo yanakwenda kuleta maendeleo nchini kwetu. Ningependa nizungumzie kidogo suala la sekta ya posta. Sekta ya posta ni sekta ambayo ni muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchini, lakini pia wa dunia nzima, kwa sababu ni sekta hii ambayo inayowezesha bidhaa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na kwa kuwa mwanadamu bado hajaweza kutuma bidhaa zake halisi, physical, kwa kutumia simu au message, bado atasafirisha. Na hivyo usafirishaji wa mizigo bado unabaki kuwa kitu muhimu katika maendeleo na maisha ya mwanadamu. Hivyo mkutano huu utachangia sana katika kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa, inaendelezwa, lakini inaleta thamani ya fedha kwa wale ambao wanatumia. Serikali imefanya juhudi nyingi na kubwa katika kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea. Na namshukuru mkurugenzi mkuu amegusia mambo kadhaa. Serikali imewekeza sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu rafiki katika usafirishaji na ugavi. Mfano ni namna ambavyo serikali imewekeza fedha nyingi katika kuunda muundombinu wa postkodi, lakini vile vile anwani za makazi ambazo hadi sasa tumeweza kuweka miundombinu hiyo katika halmashauri 21 nchini. Mipango inaendelea kuhakikisha kwamba nchi nzima inawekwa anwani za makazi, ikiwa maana yake ikiwa na majina ya mitaa, barabara na njia, lakini vile vile namba za nyumba ambazo tunaishi. Hii itawezesha na itasaidia sana katika upelekaji wa mizigo, uchukuzi pia wa mizigo, na kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia watu, hata zile ambazo kwa mfano huduma za zimamoto, huduma za polisi na zingine zinafikia watu pale wanapozihitaji. Kwa hiyo mkutano huu ni mojawapo ya mikutano ambayo itachangia sana kuona kwamba namna gani serikali inaweza kuendelea kuwekeza, lakini vile vile kuboresha huduma hizi ili ziweze kuleta tija kwa ajili ya uchumi wetu. Ningependa pia kuwashirikisha kwamba nchi nzima sasa ina postcode zake, kwa maana kwamba kila kata, nimeona wajumbe wanatoka katika kata mbalimbali, na hao katika kata zao zinatambulika katika mfumo wa postcode. Na namna gani unaweza kufanya hivyo? Naona watu wengi wana simu hapa, unaweza kujua postcode yako kwa kupiga nambari, kupiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na utaona kwamba kuna orodha ya vitu vya kuchagua. Lakini ukienda kwenye item namba 3 ambayo itahusisha masuala ya utambuzi, utaweza kuchagua kwamba unataka kupata nini. Lakini baada ya hapo utakwenda tena namba 2, utachagua namba 2. Kwa hiyo utaweza kujua, utapata maelekezo pale kujua kwamba kata yangu namba ya postcode yake ni ipi. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utakapokuwa unaandika barua au unatuma bidhaa au unapokea bidhaa, utaandika kwamba mimi fulani bin fulani niko mtaa huu, niko kata hii, lakini kata yako inatambulika sasa kwa ile namba ambayo utaiona katika menu ile ambayo tumekupatia. Haya ni maendeleo makubwa, na ndivyo ambavyo dunia inavyofanya sehemu mbalimbali. Na kwa sababu hizi hazijirudii, maana yake ni kwamba utaweza kufikiwa pale ulipo.
Asante. Labda kwanza nianze kuweka context vizuri ya udhibiti wa mawasiliano. Kama alivyotangulia kuzungumza, mawasiliano tunasimamia subsector tatu. Tuna posta, tuna utangazaji na mawasiliano ya simu. Sasa mawasiliano yote yanahusisha pande mbili. Upande ambao kama utakuwa unazungumza na upande wa pili, lakini lazima kuwe kuna pande mbili. Ili yatokee kuna rasilimali nne lazima zitumike vizuri. Tuna masafa, tuna namba, ndio maana kila simu ya mmoja wetu hapa lazima iwe na namba ifanye kazi.
Lakini tuna vitu tunaita domains, jinsi tunaita majina ya hizo vitu vinavyotumika kwenye mawasiliano. Lakini la nne ni postal codes. Sasa hii ecosystem hii nzima inawezesha kwamba mawasiliano hayo ili yakamilike yanayohusisha hivyo vitu viwili, lazima kila kitu kiwe kimewekwa kwa utaratibu unaofaa. Sasa mawasiliano kama tulivyoona jana ya duka la posta kwa mfano yakishakamilika, kitachofuata pale ni uwezeshwaji wa mzigo kutoka sehemu ulipo kama ni dukani kwenda kwa aliyechukua, na ndipo hapo posta inapokuja. Sasa sisi kwenye usimamizi wa eneo hili la posta tunasimamia watoa huduma 119, na hao wanahusisha na huyu mtoa huduma mkubwa wa umma ambaye ni shirika letu la umma la posta. Lakini wapo wengine ambao wanatoa huduma za kimataifa hapa kwetu kama wakina DHL, mnawafahamu, FedEx na kadhalika. Lakini pia tuna watoa huduma wengine, mnapoona mabasi haya yanabeba vipeto na nini, kwa ujumla wake wako 119 kama nilivyosema. Kwa hiyo washa yetu ya leo ni kukaa na watoa huduma na wale wengine wanaopokea huduma pia, kuangalia ule utaratibu mzima wanavyotoa huduma zao, uzingatiaji wa masharti wakati wa utoaji wa huduma ule, vipeto wanavyovichukua kama ni vifurushi, mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama kuna matatizo yalikuwa yanatokea siku za nyuma tunaweza tukayatatuaje kwa pamoja. Ndio discussion au majadiliano makubwa sana ambayo yanafanyika leo. Lakini pia kama kuna changamoto kubwa za kuweza kuhusishwa, kuweza kufanyiwa kazi zaidi. Lakini tutaona pia kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ndani pale, kauli mbiu ya mwaka huu ni kujaribu kuona teknolojia inaweza kutusaidiaje kutoka kwenye changamoto kubwa sana ya uviko 19, ambapo watu walikuwa kutembea au kuonana ilikuwa ni tatizo kutokana na ugonjwa wenyewe ulivyokuja. Sasa teknolojia inatusaidiaje kuongeza ufanisi kwenye eneo la posta ambalo linahusisha kutoa kipeto au mzigo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hasa kubwa ndio lilikuwa tunalolifanya hilo. Linaloungana na hilo sasa, mtaona hata hapa mlivyokuja kwenye barabara hili ni postal code na matumizi yake, kwa sababu ukishanunua hicho kitu kwenye mtandao unataka kufikishiwa nyumbani, lazima pawe ni mahali panapofikishika kwa maana ya kwamba pana anwani. Kwa hiyo utatoa huo mzigo, utaenda kwenye mtaa unajulikana, utaenda mpaka kwenye namba ya nyumba ambayo namba yake imeonyeshwa kwenye kipeto pale, na utapata ule mzigo. Na hizi, labda nitumie fursa hii kusema kwamba hizi namba pia zimewekwa kwa kuzingatia taratibu za kimataifa, ili anayewasilisha hiki, anayepelesha kipeto au mzigo kwa utaratibu ule ule ambao Ujerumani au Uingereza ataukuta mtaani, ndio huo huo atakaokuta kwenye kata yetu huku na sisi vile vile. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama mamlaka ni kuangalia hizo taratibu za posta, za kodi zile zinakuwa zikizingatia zile taratibu za kimataifa na pia ziweze kuwa ziko sawasawa, ili hata mtoa huduma wa kimataifa kama DHL anapokuja hapa na yeye ana uwezo wa kutoa huduma yake bila kupata matatizo, kwa sababu zinakuwa zinafanana na zile nchi nyingine.
Mkuu, umezungumza vyema kabisa.